Community Health Promoters wapatao 700 kutoka kaunti ya Isiolo na walioanza mgomo wao wiki jana wamesema kuwa hawatorejea kazini hadi pale kilio chao kitakaposikilizwa. Wakiongea mjini Isiolo, CHPs hao sasa wanawataka gavana wa Isiolo Abdi Guyo, Aden Duale, waziri wa afya nchini, na Rais William Ruto kuingilia kati na kuhakikisha wamelipwa pesa yao.
We are the community health promoters of Isiolo County. We have gathered here today not for a political or siasa olola, but for the matter of life and dignity. The non-payment of our stipend for 2 years. We are the first line of defense in healthcare, walking under the scorn of the sun, crossing the river, braving the night, rains, and serving our people without fail. Yet for 24 months, with our dedication has been met with silence and empty promises. So today, our appeal is to the Cabinet Secretary of Health, His Excellency Aden Duale. We recognize you and appreciate your bold reform in cleaning up the health sector, ending corruption, network, and restoring the faith in the public service. You have shown the leadership means in fighting the mafias that cripple our healthcare. We urge you to extend the same courage to Isiolo County, where the universal health coverage has collapsed, and intervene to ensure the CHPs has received the right stipends. We believe you can make Isiolo a model county for health reforms. Tools! Down! Tools! Down! We are also appealing to the President, His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Your Excellency President Ruto, your vision for universal health coverage has given hope to the millions of Kenya, yet in Isiolo the vision has collapsed. We call upon to you to breathe the life back on it. For without CHPs, universal cannot succeed. Under your leadership, we believe you can be the country, you can where no mother dies, give birth, no child dies from preventable diseases, no health worker serve without dignity. Tools! Down! Tools! Down! Appeal to the governor of Isiolo, His Excellency Abdi Ibrahim. Governor, as the head of Isiolo healthcare system, you understand the critical role of CHP play. We are the bridge between the hospital and the community, between life and death. We ask you to ensure our stipends are paid without further delay. Investing in CHP is investing in health and the future of Isiolo. Tools! Down! Tools!
Kwa majina mi naitwa Hela Kadhure Marjata, mi ni CHP Waso Unit. Tuko leo hapa kama CHP wa Isiolo County, tunakuja kudemand our stipend ambayo imekaa for 2 years, na tumeona tumedanganywa sana. Kila siku tunadanganywa, tunaambiwa tunapewa, tunapewa this Friday, this Friday, na ni kama hii Friday ifiki. Hatujui Friday itafika lini, kwa sababu ni next na ni next. Leo tumesema tumefika mwisho, punda imechoka kubeba mizigo, na tumesema hakuna report na tools down. Tools down. Hakuna kupeana report kuanzia hapo mpaka tupatiwe pesa zetu, na hatutaki kuongea na mtu yoyote. Tunaongea hata tumetuma our president atushughulikia kwa sababu alisema ametengeneza kazi na akatengenezea CHPs, na hiyo kazi hatuioni. Tunapata pesa ya national lakini ya county hatuipati, na ndio maana tuko hapa mchana wa leo tukiitisha hiyo stipend yetu ya 2 years. Wenzangu, tunasema tools down. Tools down.
Lingine ni kwamba sisi kama CHPs tunatembea kilomita mingi bila allowances. Kama vile wenzangu ambayo wametangulia kusema, sisi tunachukuliwa kama ni watu hatujiwezi. Kama vile wakubwa wetu wengine wanatuweka wanasema ni health insurance ile wanataka kutupatia, wanatupatia health insurance kuliko kutupatia pesa zetu. Mimi na appeal kwa wenzangu, Kama hatujafanyiwa haya yote, tools down, tools down.
Wamelalamika kuwa licha ya kualikwa katika mkutano hapo jana, hakuna kiongozi aliyewashughulikia.
Hakuna kazi tutafanya. Tunaomba county secretary aweze kutusikiza na atupatie pesa zetu. Tunaomba sekta yote ya health hapa Isiolo iweze kutusikiza na itulipe, na sio ati wakituita wakose kutuongelesha. Kama jana tuliitwa na hakuna kitu tumefanyiwa, tuliwekwa kando ni kana kwamba madharau kubwa sana, na hiyo kitu hatutaki tena, na hatutaki watuite. Ile kitu tunataka tu ni pesa. Wanajua ni pesa tunahitaji na tunapata, na tunataka pesa yetu.
Wamelalamikia mazingira ambayo wanafanyia kazi na kudai kuwa ni mazingira mabaya zaidi.
Kwa majina naitwa Joseph Kwame Kai, mimi ni CHP Waso Unit, na tumikia kijiji inaitwa Akadeli na Kambeshek. Huko kama CHPs, ile shida sisi tunapata huko, tunapata shida ambayo tunaipata katika mazingira mbaya. Kazi tunafanya katika mazingira mbaya kwa sababu hatuoni usalama kwanza yetu kama CHPs. Kama mimi ninafanya kazi katika mazingira mbaya, ninafanya kazi hata natumikia watu wetu ambayo wamepata shida ya TB na kadhalika, ambayo sisi tuko hatarini kama CHPs. Kama sitaweza kujipanga ama kujilinda mwenyewe.
Sisi ndo tunatumwa kwa community like risasi, tunatumwa huku kufanya kazi na hakuna mtu anajua kana kwamba sisi tutakuwa affected mahali pale tunafanya kazi. Ingine ile magonjwa ziko huku, ugonjwa kama ya TB, hepatitis B huku inatendeka katika community. Unakuta sisi ndo tunaambiwa muende pale, na sisi ndo tunafanya referrals kutuma watu wakuja hospitali. Ya pili, sisi ndio rada, sisi ndio hiyo bridge ya kwenda kwa community. Sisi kama CHP tusipofanya kazi kwa community au wenye wako hospitali ambao wanapata pesa 24 hours watafanya kazi gani pasipo sisi community health promoter tukufanya hiyo kazi? Referrals ile tunafanya sisi ndio tunafanya referrals hospitali zote ambayo siko kwa kaunti ya Isiolo.
Kadhalika wamelalamikia kubaguliwa katika sekta ya afya, wakisema kuwa shida zao hazijakuwa zikishughulikiwa kwa njia ambayo inafaa.
Ile kwanza inatuuma, imagine sisi jana tulikuwa tumekuja general, tuliitwa kuja kufanya mikutano huku mahali pale. Sisi tulionekana sisi ni kama ni waste material mahali pale. Tumekuja pale, tumekaa pale, na sasa wamefanya mikutano yao kuanzia asubuhi mpaka saa 10 tumeketi pale tukiwa tunaongoja kama sisi tunapata nafasi ya kuongea na wakubwa mahali pale, lakini hakuna mtu ametusikiza. Wametoka, wameshikana mikono, wametoka kidogo hivi kufesa, wametuona tu tumekaa mahali pale, tukaitwa sisi katika hii Kenya ama katika hii kaunti ya Isiolo, inamaanisha sisi hatujulikani. Like sisi watoto wetu wame drop out kwa sababu ya kukosa pesa kwenda shule. Watoto wetu wamekosa pesa kulipia school fees. Sisi wenyewe tuna rent, hatuna pesa ya kulipa rent. Tukigonjeka hatuna pesa ya kulipia hiyo ugonjwa tuko naye. Ile kitu iko sisi tunataka president atusikize pale aliko. Na Guyo naye kwa sababu yeye ndio governor. Mbona Guyo asituone kana kwamba sisi tunafanya kazi ya health? Mbona wana target nurses na doctors wenye wanafanya mahali pale, na sisi ndio tunaumia mashinani? Tunataka sisi tusikizwe kabisa. Tunataka tusikizwe kwa sababu tusiposikizwa sisi hatutafanya kazi. Tools down. Tools down. Tutaweka kila kitu ambacho tumepewa. Hatutafanya kazi. No referrals, no home visit, no defaulters kufollow, hatutafollow. Wacha tukae, jue Mungu atatuingilia kazi na atafanya vile tunastahili.
Tumekuja tena leo ni siku ya pili kutoa press. Na ile imetuma tutoe press tena ni kwa sababu hakuna katika hii kaunti Isiolo hakuna mtu ametusikiza. Tuliona the other day kuna wakati tunajua nurses saa hizi wamegoma. Na saa hizi kuna mkutano ya manurses kutoka jana manurses wanaongelea, na hata leo kuna mkutano ambayo inaongelewa na ni wakubwa wote wa kaunti, kutoka secretary, wakubwa wote wa health. Ile kitu inatushangaza sisi ma CHP wa Isiolo County, hakuna mtu ambaye anakumbuka kutuita ama tuketi chini pamoja na hao. Tools down. Tools down.
The other day, last month, nurses waligoma. Na wakati waligoma, waligoma kwa wiki moja. Na wakati waligoma kwa wiki moja, waliitwa wakasikizana. Within 2 days walitafutiwa pesa ya miezi 2. Lakini sisi CHP ambao tunadai pesa ya miaka 2, hakuna kitu tuliwekewa, tunafanya tu kazi, tunafanya referral, na ndio sababu tunasema tutaendelea tu kufanya mgomo, tutaendelea tu kuita press, tutaendelea tu kufanya maandamano mpaka tupate haki yetu. Tus down. Tus down. Alafu kitu kingine ajabu imetushangaza katika kaunti Isiolo. Sisi CHP tumedharauliwa. Kwa maana hao watu wangekuwa na utu. Venye wanaita nurses wanaongea na wao, hata sisi wangetuita wanaongea na wao. Sisi miaka 2 hatujapata stipend mwaka wa 2023, 2024, 2025. Na nitaremain tena kusema as a chair, kama venye mlinipatia hii kazi, lazima tukao tunaongea mambo ya CHP. Na CHP lazima wapate haki yao. Hii mambo si ya siasa, hakuna politiki iko hapa hata kidogo. Ni kazi ambayo tumefanya, pesa zimetumika, pesa zimekulika, sasa tunataka pesa zetu tulipwe. Ama si kulipwa, tuambiwe pesa ya CHP imeenda wapi? Pesa ya CHP imetumika namna gani? Kama kuna watu wengine wanalipwa na wengine walipwi. Na ndiposa tumesema tus down. Tus down. Kazi hatufanyi.